Pia wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Aza Media Channel, nataka nikufahamishe kuhusiana na kanisa kuu la RC Geita kufungwa kwa muda usiojulikana. Ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Geita Flavian Kasala ametangaza kulifunga kwa muda usiojulikana kanisa kuu la jimbo hilo lililoko mjini Geita siku chache baada ya kijana aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hilo kuvamia na kuharibu vifaa vya maeneo matakatifu ikiwemo mimbari, kiti cha askofu na vyombo vya sakramenti. Sasa ni kwamba akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu hii leo Jumanne Februari 28, Askofu Kasala amesema kanisa hilo ambako ndiko pia yaliko makazi ya kiaskofu limefungwa rasmi kuanzia jana Jumatatu Februari 27 mwaka huu. Nikinukuu alichozungumza, ni kweli kanisa limefungwa kuanzia jana Jumatatu Februari 27. Uamuzi huu umetokana na kufuru na unajisi uliofanyika ndani ya kanisa ikiwemo maeneo matakatifu kiimani, amesema Askofu Kasala. Aidha, akifafanua, kiongozi huyo wa kiroho amesema tukio la uvamizi na uhalifu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu umenajisi utakatifu sio tu wa vifaa mbalimbali vya ibada bali pia jengo lote la kanisa. Kiimani, tukio la uvamizi na uharibifu ndani ya kanisa kuu jimbo la Geita ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tukio lile limeivunjia heshima sakramenti ya Ekaristi Takatifu, imeathiri na kuumiza imani yetu kwa kiasi kikubwa sana, amesema. Pia ameongeza, kutokana na yote yaliyotendeka kanisani katika kanisa kuu la kiaskofu la jimbo Katoliki la Geita halistahili kwa maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi yoyote wala ibada ya aina yoyote. Akizungumza kwa sharti la kuhifadhiwa jina, mmoja wa viongozi wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mwanza amesema kiimani kanisa kuu la Geita litahitaji kubarikiwa upya kabla kuanza kutumika tena kwa sababu ya uvamizi na uharibifu wa maeneo matakatifu uliofanyika umeondoa baraka na wakfu wake. Nikinukuu, kiimani kanisani kuna maeneo matakatifu ambayo watu hawayafikii kiholela. Kitendo cha kuvunja mimbari, kuvunja misalaba na eneo la Ekaristi sio tu ni laana kwa aliyehusika, bali pia ni kufuru inayohitaji ibada maalum ya utakaso na baraka, ameongeza kiongozi huyo. Tukio lilivyotokea ni kwamba tukio la uvamizi kanisani katika kanisa hilo lilitokea saa 8 usiku wa kuamkia Jumapili Februari 26, na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jungo amesema kijana aliyehusika, jina linahifadhiwa, amebainika kuwa ni muumini aliyewahi pia kuwa mhudumu kanisani hapo. Kamanda huyo amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa kijana huyo alikuwa amelewa wakati anavamia na kufanya uharibifu kanisani hapo, kutokana na uchunguzi wa kitabibu kubaini kiwango kikubwa cha uleo mwilini wake. Amesema kabla kuvamia na kuharibu mali za kanisa, kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 alionekana baa akinywa pombe hadi saa 7 usiku akiwa na wenzake watatu. Kijana huyo aliyeingia eneo la kanisa kwa kuvunja kioo cha lango kuu anadaiwa kuvunja mimbari, kiti cha kiaskofu, misalaba, sanamu mbalimbali za kiimani na vyombo vya kuhifadhia ya maji ya baraka ambayo pia alimwaga. Hivyo ndivyo ambavyo tukio lilitokea. Jambo la msingi sana, subscribe, like pia na kucomment kwa hiki ambacho amekifanya kijana huyu. Nini maoni yako? Lakini pia je, kutokana kwamba kufungwa kwa kanisa tuna tujue kwamba ni wiki ambayo tuko kwenye maombi, tunaelekea Pasaka. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hili? Tafadhali sana usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment kwa hiki ambacho unakisikia. Hii ni Aza Media.